Na leo hii tulikuwa kwenye mtaa wa Kongo, lakini na hapa tuko kwenye mtaa wa Agrey. Tunataka maeneo yote haya ya Kariakoo kwanza yaweze kupitika kwa maeneo ya katikati, lakini tunataka pia wafanyabiashara, na leo nalitoa hili kwa wafanyabiashara wote wakubwa, wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga, tusisubiri mpaka viongozi tunakuja kufanya usafi kwenye maeneo yenu mnayofanyia biashara, kwa sababu kampeni hii tumeshaitangaza na tumesema na ninarudia tena kwamba katika maeneo ambayo tutakuwa tunapita na kukuta takataka nyingi na watu wanaziangalia tu wakati wanafanya biashara pale, tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria za halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Na nitoe wito, kwa mfano leo tumepita hapa, unaona mitaro yote imejaa takataka na watu wanafanya biashara maeneo hayo, wenye maduka makubwa, lakini na wafanya biashara ndogo ndogo. Sasa nitoe maelekezo kwa maafisa mazingira, maafisa afya, lakini watendaji wa mitaa na kata kwenye maeneo yote ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha tunasimamia maeneo yote yanafanyiwa usafi, na pale tunapotaka kufanya usafi au tunaelekeza hawataki kufanya usafi, watoe taarifa kwenye mamlaka za juu ikiwemo pamoja na ofisi yangu, ili tuweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Zoezi hili la Safisha Pendezesha Dar es Salaam ni zoezi endelevu, sio zimamoto, na tutahakikisha tunalisimamia kwa nguvu zetu zote. Niwaombe sana wafanyabiashara, tumeshamaliza zoezi la kupangana, tunajua na tumeshatoa maelekezo kwamba maeneo yote ambayo yanafanyika biashara katikati mwa barabara lazima barabara zote ziweze kupitika. Lakini leo tumepita kwenye maeneo ya mitaa ya Kongo na pale zinapokutana na mtaa wa Uhuru, tayari kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao pengine ni wakaidi au wanataka waone kwamba serikali inachukua hatua kali, na sisi si lengo la serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kutaka kuwawajibisha au kuwachukulia hatua kali, lakini pale mnapoelekezana na mtu halafu anaonekana ni mkaidi, lazima sheria zifate mkondo wake. Na niombe sana wafanyabiashara na wataalamu wote kama ambavyo nimeeleza, tuzingatie maelekezo haya. Lakini kwenye eneo hili pia nimepita, ninaona kuna baadhi ya maji yanatiririka kutoka kwenye magorofa marefu na kuja kwenye mitaro hii ya maji ya mvua. Ni lazima kuanzia sasa wataalamu wetu wote wanaohusika, wawe wa mipango miji, wawe wa mazingira, wawe maafisa afya, watendaji, tupite kwenye majengo yote, lakini na kwenye mitaro yote ambayo imejengwa mahususi kwa kupitisha maji ya mvua, lakini tunakuta kuna vitu vingine vimeunganishwa. Tujiridhishe nani katoa kibali cha kuunganisha bomba hilo kuja kwenye mtaro wa maji ya mvua, au kama amefanya kwa sababu zipi? Kwa sababu kila kitu tunachokifanya kwenye jiji la Dar es Salaam au kwenye mji mwingine wowote ni lazima uwe na vibali.
Kwa majina naitwa Rajabu Ali Ngoda, mkuu wa idara ya mazingira, udhibiti taka ngumu, halmashauri ya jiji. Kikubwa maagizo ya mkuu wa wilaya tunayachukua na tunayafanyia kazi. Kikubwa tuwaombe wananchi, zoezi hili litakuwa endelevu, litakuwa la matumaini makubwa, matunda makubwa kama kila mwananchi atashiriki kikamilifu katika eneo lake. Mfanyabiashara, hakikisha meza yako chini inakuwa safi, hakuna boksi, hakuna jiwe, ili uchafu usipate pingamizi. Kwa hiyo safisha meza yako asubuhi na jioni, kuhakikisha mitaa yetu yote ya Kongo, Tandamti, Agrey tulipo inakuwa safi muda wote.
Mi naomba nitoe shukrani kubwa kwa viongozi wetu wa serikali kwa kuweza kusimamia kwa kina zoezi hili. Hawajawahi kuchoka. Mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wote wakuu wa idara hawajawahi kuchoka. Mwisho wa mwezi huwa wanakuja kufanya usafi. Wananchi tunaomba mjitokeze na nyinyi kwa wingi kuweza kufanya usafi. Haya mazingira ni ya kwenu, sio ya serikali peke yake. Serikali ni nyinyi. Lakini pia nilikuwa naomba niwaase hawa wafanyabiashara ndogo ndogo, kama hujapangiwa eneo kufanya hapa na viongozi wa machinga, hebu njoo kwenye maeneo ambayo yapo. Machinga Complex ni jengo lako, Hebu mmachinga njoo, ingia pale, kaa kwenye utaratibu. Haya mambo ya kutengeneza maoteo oteo kwenye majengo ya serikali. Miundombinu ya serikali ni mizuri sana. National Housing wana majengo mazuri, yako planned. Wewe unaenda kuweka chuma mbele ya jengo, unaenda kuweka mbao mbele ya jengo, unaona unapendezesha kweli? Kwa hiyo tunataka kusema hivi, maoteo yote kabla hatujaja tena kuyaondoa, kabla injinia wa jiji hajaja kuyaondoa, yaondoe sasa, na tusikute umening'iniza biashara zako hapa. Machinga Complex, Kisutu, majengo yote ambayo yamejengwa kwa sababu ya wafanyabiashara wadogo wadogo yapo kwa ajili yenu. Karibuni, njooni, nafasi bado zipo.
Kwa majina naitwa Matthew John Andrew, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company ambao tunafanya kazi katika manispaa au jiji la Ilala, hasa katika kata ya Kariakoo na Gerezani pamoja na Buguruni. Tunatoa shukrani sana kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika zoezi hili ambalo tunafanya usafi tukishirikiana na wafanyabiashara katika maduka, machinga, ili kuhakikisha hii Kariakoo yetu au jiji letu linakuwa liko safi. Jambo la msingi ambalo tunataka tushirikiane kwa sisi sote, wakandarasi, jiji pamoja na wafanyabiashara, tuhakikishe maeneo yote tunayofanya biashara yawe safi. Ukiangalia katika meza zote ambazo zinakuwa zilizopo, wafanyabiashara wanapokuwa wanazalisha zile taka zao wanachukua wanaweka chini ya meza. Kwa hiyo tuweze kushirikiana kwamba unapozalisha zile taka zetu, sisi wajibu wetu kama wakandarasi tuhakikishe kwamba tunazitoa zile taka, wanatakiwa waziweke sehemu nzuri, na pia wananchi wawe na dustbin. Mfanyabiashara yote awe na dustbin yake sehemu anayofanya biashara. Hii itarahisisha sana wakati sisi tunapopita katika zoezi letu na kupisha magari yetu, basi tuweze kuzichukua zile taka kwa wakati. Lakini pia ni wafahamishe pia wafanyabiashara katika hii mitaro, mifereji. Mitaro hii inakuwa ina maji mengi. Sisi tuna changamoto kubwa sana tunapata wakandarasi. Mtu unakuta amepanga biashara yake lakini ameweka hizi meza chini ya pale chini kunakuwa na mtaro, alafu amefunika turubai. Kwa hiyo unaweza kupita kwa hali ya kawaida tukasema kwamba pako safi. Kwa hiyo tujaribu kuhakikisha, kwa sababu swala la usafi sio kwa mkandarasi au manispaa au mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, hapana. Hii swala la usafi ni wajibu wetu sisi. Inasaidia kuepuka magonjwa, maradhi mbalimbali ambayo ukitazama sasa hivi hali ya jiji letu sasa hivi limekuwa nzuri, safi, kwa sababu wananchi wote tumekuwa na mwitikio kuhakikisha kwamba hii swala la usafi ni afya yetu sisi kwa ujumla.
Jambo la kwanza, tunamuunga mkono mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa kuanzisha zoezi la usafi ili kuweka safi ndani ya jiji letu la mkoa wetu wa Dar es Salaam. Leo tuko rasmi kwenye mitaa yetu ya Kongo kuja kufanya usafi kwenye chini za meza ambazo wanafanya biashara wa machinga au wafanya biashara ndogo ndogo, na kuwahamasisha wafanyabiashara katikati ya barabara uruhusiwi kufanya biashara au kuweka meza ambao ili watembee chombo cha moto wapite vizuri, wale wananchi wenzangu kama mimi waweze kupita vizuri, kwa sababu tunaelekea kipindi cha sikukuu, na kipindi cha sikukuu ndani ya jiji letu la Kariakoo au mitaa yetu ya Kariakoo ndiyo mitaa ambayo inajaza watu wengi kwenye mitaa hii. Kwa maana tunamshukuru sana mkuu wa mkoa na tunamuomba mkuu wa mkoa kwa hili alilolishikilia. Sisi kama viongozi wa machinga ndani ya mkoa huu tuko naye pamoja, ndio maana tunashiriki kwa pamoja kufanya usafi kwenye maeneo haya, na tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa manispaa yetu ya Ilala kwa sababu naye amekuwa mshiriki mkubwa kwa kushirikisha kila jambo ambalo linaendelea kwa wamachinga. Hata haya tunafanya leo ni ushiriki wake na utaratibu wake wa kutoa taarifa mapema, na sisi tukahamasisha baadhi ya wamachinga wenzetu ili tushirikiane na serikali kuweka mazingira Kariakoo ili yawe safi.
Mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Kikubwa nipende sana kumshukuru serikali mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Na mimi nimhakikishie tu kwamba tunakwenda kuunda kamati maalum ya usimamizi wa mazingira upande wetu sisi machinga, ambayo yenyewe haitasubiri Jumamosi ya mwisho wa mwezi wala haitasubiri Jumapili, kwamba itakuwa ni operation endelevu kuhakikisha kwamba kila siku asubuhi mfanyabiashara kabla hajafungua biashara yake ahakikishe kwamba amefanya usafi, na jioni akishafunga biashara yake ahakikishe kwamba amefanya usafi, ili kuunga mkono azimio la serikali na kufanya Kariakoo yetu iwe safi muda wote kutokana na msongamano iliyopo, kwa sababu kama utakuwa na uchafu na endapo mvua zitanyesha ni hatari, inaweza kusababisha mlipuko wa magonjwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba katika kusupport serikali tunaunda kamati mara moja ya usimamizi wa mazingira katika maeneo.